Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenye kuzingatia na kutafakari anaona kwamba huu ulimwengu ambao tunaishi sisi, ulimwengu wetu huu wa leo, sio ulimwengu ambao tunaujua sisi, wala sio ule ulimwengu ambao tukiishi sisi. Dunia imeanza kubadilika na kuharibika. Pahala pa joto ambao kwajulikana ni desert kama Emirates, kunanyesha mvua kali, na pahala penye barafu na kwajulikana kwa hali ya hewa yake kwamba ni pahala baridi, kumekuwa joto na kunawaka moto kwa sababu ya joto kuzidi, na watu wanakufa kwa ajili ya kupigwa na joto. Amerika watu wameambiwa kila mtu atayarishe kibigi chake na aweke ndani chakula na vitu vya muhimu, huenda wakazihitaji wakati wote. Kwa hiyo inaonekana kuna jambo kubwa ambao huenda likatokea katika maisha yetu haya, siku zetu hizi. NASA wanajua ukweli lakini wanaficha, kwa sababu vita vya climate change au vita vya kimazingara na vita vya kivirusi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinua kiwango, ameongeza kiwango cha daraja ya adhabu. Huenda waja wakayazingatia wakarudi kwa Mola wao, lakini lilasaf kwamba watu hata hawana habari na wazidi kuendelea na ilhadi zao na kufuru zao. Hii inasababishwa na mvutano baina kaukab al-adhab na dunia yetu, wala sio kwa sababu ya global warming. Ile theory ya global warming imefeli kwa sababu ya virus corona imekuja kufelisha hiyo theory. Hii ni sayari ya kaukab al-adhab ambao wazungu wanaita Nibiru au Planet X, na katika Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Surat ad-Dukhan, akatuelezea na akatudanabiisha kwamba kuna wakati kuna adhabu itakuja kutoka mbinguni yenye adhabu kali, yenye moshi wa kuumiza na yenye adhabu kali, itafukia walimwengu wote mpaka watu wote watamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, watasahau shirki zao na kumwambia Rabbana akshif anna al-adhab inna mu'minun. Hii ni adhabu ambayo itakuja kabla ya kiyama, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sema inna kashifu al-adhaba qalilan innakum aidun yawma nabtishu al-batsha al-kubra inna muntaqimun. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya maafa ya kimazingara ambayo tunaona na haya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tunaona sio yatokana na nature, na yoyote anaosema ni nature basi atakuwa katika mulhidina na kafirina. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Quran, akaifanya kitu wazi kwamba kuna adhabu itakuja kutoka mbinguni na itafikia ulimwengu mzima, na paka watu watasahau shirki zao na kufuru zao, wainua mikono wanatadharru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala waondolee adhabu. Na hiyo adhabu ya virus corona tuliwaambia kwamba ni mwanajeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba walimwengu, madaktari wa ulimwengu hata wakikusanyika wote pamoja, majini na binadamu, hawezi kupata chanjo ya corona, wala hawezi kuzuia ugonjwa wa corona kutapakaa, wala hawawezi kupata dawa yake, wala hawatajua masdari yake imetoka wapi. Na sasa kiwango cha adhabu itaongezeka ya virus corona, na kiwango Allah Subhanahu wa Ta'ala atainua juu, awatumilie mulhidina na mu'ridina an da'wat al-ihtikam ila kitab Allah, wale wanaopinga mwito wa kukubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wamejitolea na hali na mali kuipinga nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala al-Quran Karim, na kuipinga dini ya Kiislam, basi daraja ya adhabu itaongezeka juu yao, kama alivyotanabahisha al-Imam al-Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani, al-Mahdi al-Muntadhar, aliyobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja katika zama za mwisho ajaze ardhi haki na uadilifu kama ilivyojazwa dhulma na unyanyasaji. Al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar anawaalika wa ulimwengu wa dunia nzima kukubali mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Quran al-Azim, na amekuja kutanabaisha na fitnat al-Masih ad-Dajjal na kuwafafanulia ukweli wa al-Masih ad-Dajjal na fitnat al-Masih ad-Dajjal nini, na amekuja kutuokoa sisi na fitnat al-Masih ad-Dajjal na kutufafanulia mambo na siri nyingi katika Qur'an ambao hakuna wanazuoni au ulama walikuja kutufafanulia siri hizo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ufupi, haya matokeo ambayo mnaona mbele yenu katika ulimwengu itaongezeka na daraja ya adhabu itaongezeka kama nawahisha nao na watahadharisha nao al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani miaka 15 iliyopita, akawaambia kwamba sayar kaukab al-adhab haiko mbali na sisi, na kwamba haya maafa ya kimazingara si kwa sababu ya climate change au global warming, bali kwa sababu ya kukaribia kaukab al-adhab al-najm at-tariq saqar sijjin na ulimwengu wetu huu, na itasababisha kurusha jiwe moja na kuvunjika na kubomoka ukuta wa Dhulqarnain na kujitokeza Yajuj na Majuj pamoja na Ad-Dajjal Masih al-Kadhab. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ufupi ujumbe huu nataka wafikishia kwenu kwamba al-Imam al-Mahdi aliyobashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja akhir zaman ashajitokeza, naitwa Nasir Muhammad al-Yamani, na waalika wanazuoni na maulama wa umma al-Islamia na maulama wa dini ya Kikristo, maulama wa dini ya Kiyahudi waingie katika mjadala, katika meza ya mjadala ya kiulimwengu katika internet, wajadiliane naye na wahakikishe kwamba yeye ni Mahdi ama si Mahdi. Kwa hiyo ndugu zangu, Imam al-Mahdi al-Muntadhar al-Bashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ashajitokeza, na utampata katika Muntadayat al-Bushra wa Naba al-Azim, mahdialumma.com, katika website ya Imam al-Mahdi. Utaingia hapo usome bayana zake upate kufaidika na kujua ukweli, na hakuna njia wala suluhisho ya adhabu ya Mwenyezi Mungu kutuondokea sisi Waislamu na sipokuwa Waislamu mpaka ulimwengu mzima ukubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran Al-Azim. Wala sivyo basi wale wanaopinga huo mwito wa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran Al-Azim, watapambana na maafa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itaongezeka juu yao kutoka pande ya bahari na ardhi na anga, na watashambuliwa na virus corona na simba wa virus asad alvirusat alkaid almatin ambayo itawafikia, na hakuna pingamizi yote au msaada wote mnaweza kusaidika kwa njia yoyote kuepukana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kukubali mwito wa kuhukumiwa na Al-Quran Al-Azim, Al-Kitab Al-Haq, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuitikia mwito wa kukubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran Azim, na kutoa bai'a kwa Imam Al-Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani. Ama sivyo basi wanaokataa wanaopinga adhabu itawafikia na watakuwa wenye kuangamia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.